Asante. Na sasa ni upande wa biashara na uchumi kama alivyokwisha kujuza, basi moja kwa moja tunajiunga naye Allen Peter Kasiga.
Asante sana studio namba 1, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Mimi ni Allen Peter Kasiga. Tanzania imepewa changamoto ya kutumia teknolojia ya kisasa ikiwa ni pamoja na kutumia takwimu huria katika upatikanaji wa taarifa muhimu ili kuleta maendeleo ya nchi. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Akifungua mkutano wa kimataifa kuhusu takwimu huria jijini Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete amesema matumizi ya takwimu huria katika nchi yoyote hufanya taarifa mbalimbali ziwe wazi, ikiwa ni pamoja na takwimu hizo kupatikana kirahisi kwa wananchi wanaozitumia.
Huu mkutano ni mkutano wa open data. Unazungumzia juu ya kuzifanya taarifa mbalimbali muhimu kuwa wazi, ziweze kupatikana kwa urahisi na wananchi na watu wote wanaozitumia.
Akizungumza katika mkutano huo, Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue amewahimiza wananchi kutumia takwimu huria katika kuelewa masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuiwajibisha serikali pale inapokuwa haikuenda sawasawa.
Ni kwamba ndani ya serikali kuna takwimu nyingi, na takwimu hizi zikiwa wazi kwa wananchi, na takwimu hizi wala sisi zikiwa wazi zinawasaidia wananchi kuiwajibisha serikali.
Mwananchi aliyoko Kigoma kwa mfano, kama anaangalia takwimu hizi huria katika mtandao, katika mahali popote, ni rahisi kuweza kumuuliza katibu mkuu wa Wizara ya Maji kwamba visima hivi havifanyi kazi.
Katika mkutano huo wa siku mbili, Rais Jakaya Kikwete pia alipata nafasi ya kutembelea maonyesho ya kazi zinazofanywa na sekta binafsi nchini na zile za nchi nyingine barani Afrika zilizohudhuria mkutano huo. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Shirika la viwango nchini TBS limebaini kuwapo kwa zaidi ya asilimia 80 ya vipande vya umeme jua au solar panel vilivyo chini ya ubora katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, kutangaza kufanya operation maalum dhidi ya uuzaji na waagizaji wa vifaa hivyo. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kuchukua vipande 1321 kutoka ghara la kuhifadhia la Rigo Solar na vipande 164 kutoka duka la Nishati Electronics baada ya kuvitilia mashaka na kuviingiza maabara, wamebaini kuwa sola hizo za umeme jua hazina ubora na kutangaza kuziharibu, huku wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hiyo kitu kimoja ni hicho ambacho wanadanganya kwenye outage. Pia unakuta kwamba hizi contact ukiangalia kwenye kiwango kinasema kwamba kuwepo na hakuna damage au hizi contact zimekuwa clear, lakini unakuta wengine wanadanganya kwamba badala ya kuweka zile polarity ziwe positive negative, yani hasi chanya hasi chanya, sehemu ambayo anadanganya anakuwa tu anapitisha mstari moja kwa moja. Yani
Tutaanza msako mkali wa kupita maduka yote na kubaini kama kuna uwepo wa hizi substandard solar panels, kwa maana kwamba maduka yatakayokutwa na hizi substandard solar panels yatafungiwa. Sasa majibu yametoka, zile solar panel tunaangalia utaratibu wa kuziharibu au kuzirudisha zilikotoka.
Aidha, mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya nishati jadidu TAREA Mathew Matimbwi amesema walifanya ukaguzi wa kushtukiza kwa wasambazaji na wauzaji na kubaini udanganyifu wa hali ya juu ambao umesababisha malalamiko kutoka kwa wananchi, ambapo pia baadhi ya wasambazaji wanauza bidhaa hizo.
Ukiangalia kwenye sura hii ya panel utaona kuna rangi mbili tofauti. Hapa juu unaona ni dark blue, hapa chini ni light blue. Sasa hii ni tayari kwa mwananchi atakapoenda dukani na kuona panel ya namna hii, tayari anatakiwa kuwa na mashaka na panel ya namna hii.
Sisi kama waingizaji wa waagizaji na distributor wa original solars, athari tulizozipata kubwa kwa hizi solar fake, kwa sababu Watanzania wanapokuwa wanatumia haiendani na vile alivyoambiwa mwanzo. Kwa mfano, anapoambiwa wati 20 ananunua akijua matumizi yake ni watu 20, lakini kwenda kule kwenda kufanya ile kazi yake anakuta hapati zile watts ambazo anazitaka.
Tamko hili naona litatusaidia katika mauzo haya ya sola kutokana Bidhaa feki ni nyingi sana katika soko na linatuathiri kwamba asilimia nyingi ya bidhaa feki wanauza kwa bei ya chini sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis Suleiman kwa taarifa hiyo. Na sasa mtazamaji wa Channel 10, tuangalie viwango vya kubadilishia fedha katika maduka ya fedha za kigeni. Dola ya Marekani ilinunuliwa kwa shilingi 2140 na kuuzwa kwa shilingi 2165. Paundi ya Uingereza ilinunuliwa kwa shilingi 3280 na kuuzwa kwa shilingi 3389. Euro ilinunuliwa kwa shilingi 2400 na kuuzwa kwa shilingi 2490. Randi ya Afrika Kusini ilinunuliwa kwa shilingi 150 na kuuzwa kwa shilingi 195. Shilingi ya Kenya ilinunuliwa kwa shilingi 20 na kuuzwa kwa shilingi 23. Mtazamaji wa Channel 10, viwango vingine ni kama vinavyoonekana kwenye runinga yako. Naam, mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo, na kurudisha studio namba 1 ili uweze kuendelea kuangalia taarifa yetu ya habari. Endelea kuwa nasi.